Ulikuwa mchezo mkali, mchezo wa kukata na shoka wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, Geita Gold Mine dhidi ya Dar es Salaam Afrika, ambapo mchezo huo umetamatika katika dimba la Benjamin Mkapa liko jijini Dar es Salaam. Mchezo huo kipindi cha kwanza umeenda huku nyuma, Yanga wakiwa nyuma kwa bao 1-0 likifungwa na Maguli ambaye aliweza kuwapachika goli wavuni mapema tu katika kipindi cha kwanza. Mchezo huo kipindi cha pili ukaendelea na Dar es Salaam Afrika kuweza kupata magoli mengine matatu, kuweza kupata magoli matatu, ambapo goli limefungwa na Clement Mzize, lakini pia limefungwa na Kennedy Musonda, lakini pia amekuja kufunga tena Moloko. Kwa hivyo magoli matatu ameweza kufungwa na kufanya mchezo huo kuwa mabao 3-1. Dar es Salaam Afrika wakiendelea kuwa vinara Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, na sasa wakikaribia ubingwa tu, bado mchezo michache. Dar es Salaam Afrika wakishinda basi moja kwa moja inatangazwa kuwa mabingwa kunako ligi kuu ya NBC, kwa atakuwa mara mbili mfululizo katika ligi kuu hii ya NBC. Tusubiri kuona nini kitajiri, lakini mpaka sasa tutegemee kuona Dar es Salaam Afrika akipoteza ubingwa, kwani bado mechi chache, lakini pia winning stability yake iko juu sana na ameweza kushinda michezo mingi. Sisi kama Real Media tunakuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka Benjamin Mkapa, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii Real Media popote pale ulipo uweze kupata taarifa zaidi, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele ili uweze kuweka notification on kwa ajili ya taarifa zijazo. Na hii Real Media, huyo ni Clement Mzize, kijana machachari kabisa, ameweza kufunga goal kunako dimba Benjamin Mkapa. Amekuwa kama uwanja wake sasa, saizi akiwa amekuwa akitupia bye bye.